Sijui, ila ndo mjitathmini kati ya wewe au huyu. Nani mbwa mwenye kipara na ni nani mbwa chizi, tena mbwa koko ambaye hajitambui?
Haya mzee, kula chuma hicho sasa, maana nilikwambia. Wewe sio chuma tu, ni mtambo. Yaani umeingia hata salamu hamna, umefika tu unaanza kulipua. Kwa sisi humu ndani ni mbwa, si ndio? Na ndo salamu hiyo ulokuja nayo, si ndio binti?
Aha, kwa hiyo nikikupa salamu yangu ndo zitaotesha hizo nywele zilizonyonyoka kwenye hicho kipara chako, si ndio?
Hivi binti, wakati unaingia humo ndani hawajakwambia unaingia kwenye ofisi ya nani? Hujajua sasa hivi unaongea na nani? Maana naona kama vile bado hujajua unaongea na nani.
Aha, kwa hiyo unataka nirudie tena kwamba ndio ujue kwamba ninajua naongea na nani? Nimesema mbwa mwenye kipara, si unanielewa mzee?
We binti, hebu chunga na we mdomo wako. Inatakiwa ujue kabisa kwamba umeingia ofisi kuu, tena na huyu unaongea naye ni bosi wa hii ofisi au taasisi husika. Si unanielewa?
Aha, kumbe ni ofisi kuu na wewe ndo bosi. Sasa kama wewe ndo bosi, kwa nini umeshindwa kumpa kazi mume wangu mpaka sasa hivi?
Tena hata bora uambie, maana wananisumbua sana hao. Hasa hasa huyu mzee.
Wewe tena na wewe ndo ufunge bakuli, sawa eh? Kukuita mume sio ndo kufanya ujazike kichwa, sawa?
Hii, si ni kama wewe tulivyojazika hilo komwe. Unadhani tuna tofauti? Kama nimevimba bichwa, wewe umejazika komwe hilo.
Tena wewe unyamaze kabisa, maana usitake tuanze kulianzisha tena. Acha nianze na huyu mbwa mzee, afu wewe tutapashana baadaye nyumbani.
Haya mama, uwanja ni wako, fanya kilichokuleta sasa. Nipashie mtu hapa.
Haya, we bosi mzee, nilishia wapi vile? Maana naona huyu naye mbwa ananivuruga. Maana nimekuja nimekutageti wewe na huyu anajichanganya. Haya, nilishia wapi?
Uliishia pale ulivyokuwa unamuita mume wako mbwa.
Yaani sio yeye tu, mpaka wewe pia ni mbwa. Yaani in short wanaume wote ni mbwa. Si unanielewa mzee?
Safi sana binti. Hivyo wakati unakuja huku baba yako amemfunga mnyororo huko, maana asije kang'ata watu.
Nini? Wewe mzee unasemaje?
Nilisema hivi, baba yako umemfunga mnyororo, maana asije kang'ata watu huko. Au nyinyi mshamchoma sindano zile za nini zile wanasema?
Aha, kwa hiyo mzee ndio unajikuta Mswahili sio? Kwa hiyo unajikuta unajua kuongea, si ndio?
Mimi nimefuatisha maneno yako. Umesema kwamba wanaume wote ni mbwa. Kwa nikakukumbusha tu kama baba yako umeshamfungia mnyororo.
Ah, kumbe. Sasa nimeamini. Na ulivyo hivyo na hicho kipara, nadhani hizo nywele zinanyonyoka na akili zako, sio bure.
Sasa binti, kidogo mimi nilijua labda huyu mume wako amekosa akili. Akili ukawa nazo wewe, kumbe na wewe komwe tu la bure tu hilo. Hamna kitu, maskini wa Mungu.
Wewe mzee, hebu achana kwanza nao mambo ya komwe. Haya, kwa nini hamjampa kazi mume wangu mpaka sasa hivi?
Naomba nikukumbushe tu kwamba hii ni taasisi ya elimu. Kwa moja kwa moja akili ndo nyenzo kuu ya mtu kufanya kazi hapa. Sasa mme wako akili hana, unategemea nini sasa?
Nini? Wewe mzee, mbona sikuelewi? Haya, una maana gani unavyosema kwamba akili hana? Yaani akili zipi ambazo unajizungumzia wewe?
Yaani iko hivi, sio tu akili, hata kujitambua hajitambui. Kwanza hapo alipo hana cheti chochote cha elimu cha uthibitisho. Kingine nimekuwa nimekimuoji, hakuna anachojibu cha maana hata kimoja.
Sasa kama hivyo vyote hana, ina maana mmekosa hata kazi yote ya kumpa humu ndani, kwamba kazi zote zinahitaji tu akili na madude yenu, si ndio?
Hey, sasa mimi nilijaribu kuongea naye niangalie namna ya kumsaidia. Umeona? Maana kuna kazi ya kuzibua vyoo nikamwambia, lakini nayo akakataa.
He? Yaani mume wangu mimi akazibue choo? Wewe unaona imekaa sawa hiyo?
Wewe, vijana wa sasa hivi wanasema mwanaume hachagui kazi. Si unanielewa wewe?
Sawa. Sasa mbona wewe hujaenda kuzibua choo? Umekaa tu umetenga tu hapo na kipara chako kinanyonyoka tu hapo. Kwa nini hujaenda kuzibua choo wewe?
Sasa huo ndo utofauti wa mimi na yeye. Mimi akili zipo na nimesoma, ndio maana niko hapa. Sasa mume wako angekuwa na akili, Nisingempa hiyo option ya kwenda kuzibua choo.
Haya, kwani ni kipi haswa cha muhimu ambacho kinaweza kikamfanya kafanya kazi hapa, ukiachilia utumbo mwingine ambao unauongelea wewe?
Nini? Hapa hamna cha utumbo. Akili ndo kila kitu. Yaani hana akili basi atafanya kazi zingine ambazo zitaendana na yeye, lakini pasinginevyo hapo mtatusamee.
Kwa hiyo option iliyopo ni ya yeye kuzibua choo, si ndio?
Tena shikilia hapa hapo.
Umu ndani ukifikia kimeumana, leo ndo kimeumana sasa. Tena kama huyo mdada mkorofi huyo, sijui tu. Tena huko tu watatu, yule mme wake na yule bosi na yeye. Ngoja mimi nisikilizie hapa. Kikiwaka tu na mimi huyo ndani, siwezi kupitwa hivi hivi. Yaani sikutegemea kabisa kama na yule mwanaume anaweza kaa na mke. Ila wanaendana kwa kweli. Maana yule alivyo na yeye mule mule kabisa. Yaani alivyofika tu hapa kaanza na moto. Sipati picha humo ndani.
Ila hapa sio kwamba mimi ndo nimetuma bomu kwenda kule kusambaratisha ofisi ya watu. Maana yule shemeji kichwa chake chenyewe bomu tupu. Sasa hapa sina namna. Itabidi na mimi niende tu huko ili itakalotokea nijitahidi kidogo kuzuia, maana ningejua nisinge mwelekeza kabisa akaenda kule. Kwanza mpaka dakika hii najua kitakuwa kishawaka tu huko ofisini. Maana kile kichwa na akiogopagi yoyote tele jaa mbele yake anaruka naye. Sasa sijui rafiki yangu, sijui mke alimtoa wapi. Hapa inabidi niende tu kuliko nikae huku afu mimi ndo chanzo cha yote, nipo huku, inabidi niende kule ili mambo yakiwa yanaendelea niwe najua.
We Kichuguu, tunaondoka.
Wewe Kichuguu baba yako, alafu sina muda kupanda hilo ligari lenu lenyewe.
Acha makasiriko wewe.
Makasiriko ya baba yako, nimesema sipandi, kwani lazima?
Na wewe vipi? Mbona umekuja ghafla ghafla tu mpaka unanistua?
Ya wapi? Wewe una matatizo yako, tunashtuka na ya kwako, wala hata sijakushtua. Ehe, kuna mgeni yoyote aliyekuja hapa mwanamke ana mdomo mdomo ana komwe komwe hivi?
Ndiyo, tena malizia ni mwembamba mwembamba hivi, ana mdomo huyo dada. Yaani sijui ametoka wapi kwa kweli. Alafu inasemekana eti ndo mke wake na yule rafiki yako yule anaongea ongea.
Anaongea ongea? Kwani wewe uongeagi? Si binadamu mwenye mdomo lazima aongee. Mbona wewe unaanza kuwa ueleweki sasa?
Sasa si nilikuwa nakuelezea na wewe. Umeshaanza na wewe, ushavuta bangi zako huko, umekuja kuzimalizia hapa, si ndio?
Bangi unazijua wewe na hicho kisembe chako. Haya, huyo mgeni yuko wapi? Ameenda wapi sasa hivi? Au yuko ofisini kule?
Ndiyo, yani kama ulijua vile yuko ofisini kule sasa hivi, nadhani kitakuwa kimeumana.
Kwa alivyofika tu na wewe ukamruhusu akaingia moja kwa moja kule, au ilikuwa vipi?
Asa ilikuwa vipi nini? Mimi nimemruhusu ameenda, maana nilienda kwanza nikamuuliza bosi, bosi akaniambia muingize aingie ndani. Nikamruhusu akaenda.
Asa kwa nini na wewe ulimruhusu? Na wewe uliona kabisa mtu yule amekuja na hasira, hayuko sawa, wewe ukamruhusu aingie. Aya, unategemea nini sasa? Unataka ofisi yenu ichomwe moto, si ndio?
Ichomwe moto? Yaani hapa kuchoma moto, labda wewe na rafiki yako ndo akili zenu hazieleweki. Lakini yule mdada amekuja na shida yake muhimu, sio kama nyinyi.
Nini? Yaani unavyoongea kana kwamba unamjua vizuri, wakati mimi hapa yule ni mke wa rafiki yangu, shemeji yangu mimi ndo namjua kuliko hata unavyofikiria wewe na kisembe chako hicho. Yule anaweza kafanya lolote lile, akili yake inavyomtuma ndio anaenda hivyo hivyo. Sasa wewe kaa tu hivi unasema oh ana shida yake, humjui vizuri yule.
Basi sawa, acha inyeshe afu tuone wapi panapovuja. Si ndio wanasemaga hivyo?
Nini? Nimeamini kweli wewe haunaga akili. Sasa jambo kama hilo la kutumia akili wewe unasema acha inyeshe tuone panapovuja. Una maana gani sasa? Kwa unataka paka madhara aje yatokee ndio anze kukurupuka sasa hapa kukaa kaa kuzubazuba, si ndio?
Sasa ningekuwa mimi sina akili, ningekuwepo hapa. Mimi na wewe nani hana akili? Wewe na rafiki yako ndo hamna akili, ndo mnaongeaga mambo ya hovyo. Lakini mimi hapa ni professional secretary. Sijui unanielewa?
Rudia hilo neno, umelisemaje vile?
Wewe, mi sio spika za stendi za kukaa na kumbusha kumbusha kila saa abiria waingie kwenye gari. Nimeshamaliza, ndio nishakwambia hivyo.
Yaani namna ile secretary ulivyoisema, yaani ni kama vile sijui umetaja nini na hicho kisembe chako. Unatuharibia lugha bwana. Sema professional secretary. Sijui unanielewa?
Ah, kwa hiyo unajikuta unajua sana, si ndio? Aya, wewe unayejua sasa hiyo lugha uko wapi? Si umekuja hapa kazini kwangu? Na kwa taarifa yako, mimi nikiamua hapa uondoke, unaondolewa mapema sana. Sijui unanielewa?
Wewe, mtu mwenyewe sijui ni mhudumu, sijui ndo unajiita secretary. Wewe kilichokuleta hapa ni ukihelehele tu na umbea basi. Lakini mengine hayo huwezi, huna nguvu ya kusema uniondoe hapa. Wewe kama nani?
Haya, naomba useme shida yako nini ilokuleta hapa? Maana naona sasa tutafika mbali tunakoendelea sasa.
Nataka nikamwone bosi wako ili nikazuie vurugu ambayo itaenda kutokea huko.
Vurugu? Vurugu gani? Wakati toka amekuja hapa ni lisali zima sasa. Hamna cha vurugu wala cha nini. Wanafikiri kila mtu ni kichaa tu kama wewe hapo.
Nini? Alafu wewe chunga hicho kimdomo chako na hicho kakithembe chako. Kichaa babako.